Na Allah anasema yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Allah anapangusa baraka ya chumo la riba. Hata ukimwona mtu amepanda kiasi gani, muda ambao amepanda kwa riba hamna baraka, kuna siku atalia. Lakini Allah analea na kukuza sadaka. Kihesabu unaona riba ndio umepata, sadaka umetoa, lakini kimaumbile ya Mungu anayoyataka, fitrat Allah, Allah hapunguzi mali iliyotolewa sadaka, anaiongeza. Lakini aliyepata chumo la riba anamtia balaa. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, na muogope, mjikinge na siku ile ambayo mtarudishwa kwa Allah. Jikingeni na adhabu ya siku ile mtakaorudishwa kwa Allah kwa kufuata amri hizi. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, siku hiyo kisha italipwa kila nafsi kile ambacho imekichuma. Wa hum la yudhlamun, nao viumbe hawatodhulumiwa hata kidogo. Hebu tuwe makini kidogo. Hamuoni hivi mazingira tunayokwenda nayo kama riba imekuwa kama mchezo wa kuigiza hivi? Yani kila mmoja anaona siwezi kwenda bila ya riba, siwezi kwenda bila riba. Watu walisimamisha dola huko ikawa kubwa, wakaingia kwenye nchi mbalimbali, hawakuwa wanachukua riba. Imekwisha teremshwa kwenye Qur'ani ya kwamba mkisikia aya za Allah zinapingwa pingwa, watu wanazipinga, wanazikufurisha, wanazikataa na kuzichezea chezea. Allah akasema fala taqudu ma'ahum, msikae nao watu wanaofanya hivyo, hata yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka wabadilishe mazungumzo, waache mazungumzo ya kukufurisha aya na kuzifanyia mzaha aya. Mkikaa innakum idhan mithluhum, nyinyi mtakuwa ni kama wao. Sasa kwenye hizi aya za riba kuna vitu vinafanywa, watu wanaonekana kupinga aya, halafu tunakaa nao, tunazungumza nao, tunafanya miamala nao. Sisemi usizungumze, lakini mbona tuko karibu hata miamala? Nakupa mfano, pengine wewe hukopi riba, lakini una uhakika ndugu yako fulani mikopo yake ni ya riba, miamala yake yote ya riba, lakini kwa kuwa wewe ndio ndugu yake anakupenda, wewe akikukopesha hakukopeshi kwa riba wewe, lakini miamala yake yote ya riba, ila wewe hakukopeshi kwa riba. Wewe unawezaje kukopa pesa zake yeye unazojua miamala yote ya riba? Wenzetu Bani Israila walilaaniwa walipokuwa anamuona ndugu yake anafanya vibaya, hamkatazi. Sasa sisi hatukuweza kumkataza, lakini hata kuchukia hatuchukii tena. Mwache, si yeye mwenyewe bwana ndiye anayekopa, mimi hakunikopesha kwa riba. Uko naye mnafanya kazi pamoja, miamala, mkopo wako unakopa kwake yeye, pesa unazomjua yeye anakopa kwa riba, anafanya riba kila kitu. Allah anasema ukimuona mtu anafanya hivyo usikae naye. Mwisho Allah akabaini kwenye aya hii akisema hakika Allah atawakusanya munafiqin wal kafirin. Kafir tayari mtu amepinga mwongozo, mnafiki yeye anadhihirisha hapingi, lakini yumo. Hebu angalia, alafu tujipime. Mimi siogopi haya maneno haya ninapokuwa nafanya miamala na mtu ambaye anafanya miamala ya riba.